Wasallam, la taqumu saa, hakitosimama kiyama, hata yataqaraba az-zaman, mpaka zama zikaribiane, yani muda ukaribiane. Unafanya kitu siku 10 zilizopita unaona ni kama jana. Hata yataqaraba az-zaman, mpaka zama zikaribiane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fatakunu sana kashahr, zama zikaribiana, basi muda wa mwaka mmoja itakuwa ni kama mwezi mmoja. Wayakunu shahr, na muda wa mwezi mmoja yakunu kalusbu, inakuwa ni kama usbu, kama jum'ati, inakuwa ni kama juma moja, na ni kama wiki moja. Hivyo ufanya mwezi mmoja unaona ulifanya kama wiki moja iliyopita. Watakunu aljumaa, na ile juma moja, wiki moja, takunu kalyaumi, kama siku moja. Wayakunu alyawm, na siku moja nayo yakunu kasaa, inakuwa ni kama saa moja. Yaani muda umefanya kitu umefanya kwa siku moja, wakiona kama umekifanya kwa saa moja. Watakunu saa, na ile saa moja nayo itakuwa katika saa kama mtu vile kuchoma mkeka, ile chanzo cha mkeka kile ukipiga kiberiti kiwake, utaona muda haraka haraka, dakika moja au dakika moja na nusu, kama ilikuwa kimekauka vizuri itakuwa kimechomeka. Hii hadithi ni miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambazo kwamba zimethibitisha utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zetu hizi. Kila mtu hasa jamii hiyo tunasema Ramadhani iliyopita, hata kumbukumbu zetu hazijatoka za Ramadhani iliyopita, Ramadhani nyingine hiyo hapo. Ijumaa au Jumamosi iliyopita tumezungumza hapa, tunaona kama ilikuwa jana tu, na leo tumerudi katika Jumamosi nyingine. Hii ni miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, utitu jawami kalim, mimi nimepewa maneno mafupi mno ambayo kwamba yana maana kubwa, hajapewa mtume yoyote kabla yangu mimi. Kwa hiyo kwa maana ya hadithi hii nimesoma, inachofaa mwanadamu ayantahiza fursa, atumie fursa pale ambapo kwamba ameipata fursa hiyo asipoteze. Tulikuwa kwenye Ramadhani, tukafunga Ramadhani, na wale waliokuwa na udhuru Allah subhanahu wa ta'ala akawapa udhuru wakafungua katika Ramadhani ile. Sasa Muislamu hatakikani apoteze muda, kwa sababu muda unaenda haraka mno. Nasema nitalipa, nitalipa, nitalipa mpaka Shaabani imefika, bado hujalipa Ramadhani iliyopita. Na hili ni deni la Allah subhanahu wa ta'ala, ima mimi ama wewe au jirani au ndugu yako, mama yako au mwingine yoyote yule, ni kumtanabaisha kwamba bwana, tumefika, tumekaribia Ramadhani nyingine na huu ndio mwezi wa mwisho, yatakikana tulipe deni la Allah subhanahu wa ta'ala. Hauwezi kuwa umesamehewa saumu yoyote. Hizi nguzo za Kiislamu hakuna msamaha. Wewe umeacha funga, lazima ulipe. Umeacha swala wiki moja, wiki mbili, wiki tatu umewacha, hakuna udhuru, lazima swala ile uilipe. Ndio unapozinduka kwa wiki mbili si swali, ulipe zile swala za wiki mbili zote zile, ndio uendelee na swala ile ambayo kwamba imefika. Sasa uziache kwa udhuru au kwa makusudi. Sasa umeona utakurudi bwana, urejeshe zile swala. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo wa kwenda kuhiji, kisha Hukuenda kuhiji wewe ukawacha ile, au umepata pesa mwaka huu asema bado mimi ni kijana jana bwana, wacha mpitishe miaka 10, miaka 15 ndio nikaiji. Ile miaka yote ile ambayo kwamba utabaki wewe hujaenda kuhiji, hajakuwa na uwezo, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa dhambi kwa hilo. Unaandikiwa dhambi kwa hilo, kwa sababu una uwezo wa kutekeleza nguzo ya Kiislamu, kisha wewe uitekeleze nguzo ile. Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu na hilo. Kwa hiyo pindi unapopata fursa mwanadamu ni kuitumia, kwa sababu ya taqarabu zamani, muda umekaribiana, unashtuka tu hiyo Ramadhani nyingine imefika na tuko Shaaban. Ni kutumia fursa ya mwezi huu wa Shaaban kulipa yale madeni ambayo kwamba yametupita. Ima uliacha Ramadhani au mtu yoyote yule aliacha Ramadhani unayemjua kwa kusafiri, alikuwa kwenye kusafiri, aliwacha kulipa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, au ameacha kufunga Ramadhani kwa sababu alikuwa ni mjamzito, aliacha kufunga Ramadhani kwa sababu yeye alikuwa akinyonyesha mtoto. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewapa udhuru wa kufungua katika mwezi ule. Sasa kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hawa aliwapa udhuru wa kufungua katika mwezi ule wa Ramadhani. Sasa imefika Ramadhani nyingine, lazima uwe umelipa kabla Ramadhani haijafika. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuonea huruma wewe na kukuonea kama mja wake akupe fursa, wewe usichezee fursa ile, ni utumie kulipa muda huu uliobaki, ulipe Ramadhani iliyopita. Ule mgonjwa alipewa fursa, man kana minkum maridan au ala safar fa iddatun min ayamin ukhra, yoyote yule aliyekuwa mgonjwa au alikuwa amesafiri, fa iddatun min ayamin ukhra, alipe katika masiku mengine. Masiku mengine ndio haya yanamalizika. Kwa hiyo lazima ulipe. Na yule mwenye hedhi, Allah subhanahu wa ta'ala, watoto wa kike au wanawake walikuwa na ada zao siku zao wakaruhusiwa wale, wengi hao wanawake huwa hawalipi. Nimetembea kwenye jamii moja, nasema Mwenyezi Mungu mwenyewe ashatupa udhuru. Kwa hiyo sisi hatujisumbui kufunga, wala si watu wa mbali, walivyo tu hapo. Katika sehemu fulani nilienda nikazungumza nao, nikieleza umuhimu wa kulipa saumu. Nasema Allah ashatupa udhuru bwana, wewe ndio wasiwasi kwa bidhaa zao. Hawajasoma dini wala hawajui dini yao, lakini wamebobea kwenye mambo ya dunia, masomo ya kidunia wamebobea. Ni watu wakubwa, wamesoma sana, lakini mambo ya dini wameacha nyuma. Lazima wanawake tuwahamasisheni pia kulipa ile deni la Allah subhanahu wa ta'ala. Ili washapewa. Umu Aisha radhiallahu anha alipoulizwa na Muadha radhiallahu anha, ewe Aisha, kwa nini mabali nisa yaqdina as-sawm wala yaqdina as-salat, kwa nini wanawake wanalipa saumu wala hawalipi swala? Asema na sisi nasi tulikuwa hivyo hivyo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kunna nu'mar biqada'i sawm, tulikuwa tunaamrisha tulipe saumu, wala nu'mar biqada'i salat, wala hatuamrishi kulipa swala. Hivyo ndio kadha na ndio sheria ya Kiislamu imepitisha kuonea huruma watoto wa kike au wanawake. Kwa hiyo tuliamrishwa tu baada ya kulipa swala la tulipe saumu tu. Hivi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Hii inamaanisha kuna umuhimu mno wa kulipa hili jambo la saumu. Ukiwacha kulipa saumu, una adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umetenda kabira min al-kabair, umetenda dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, umeacha nguzo katika nguzo za Uislamu. Ama hawa watalipa kwa kawaida siku 10 kwa siku 10, siku 2 kwa 2. Ama al-hamil wal murdi, yule mjamzito aliyekuwa ni mjamzito wakati wa Ramadhani au aliyekuwa akinyonyesha mtoto wakati wa Ramadhani, Uislamu pia ulimpa udhuru huyu. Ule mjamzito alipewa udhuru, Kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Anas radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wudhi'a ala al-musafir wal marid, alihakikishiwa inna Allaha wada'a ala al-musafir wal marid, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimhakikishia akamwondolea au akampunguzia mgonjwa na msafiri au musafir nisfa salati, akampunguzia nusu ya swala. Walmurdi walhubla, naye wasaum, alipunguzia nusu ya swala, wasaum, na vile vile saumu, kwamba aache mpaka Ramadhani ikiisha atalipa zile siku ambazo kwamba ameziacha. Walmurdi walhubla, na mwenye kunyonyesha na vile vile mjamzito, naye mjamzito na wanyonyesha wakapunguziwa. Kama mna ujauzito au unanyonyesha mtoto, acheni kufunga, mtalipa siku nyingine, akuondoshewa saumu. Kwa hiyo hii ni sahihi, wametoa wote hao. Sasa huyu mjamzito naye Ramadhani ikiisha, naye pia afaa alipe. Wanazuoni wakatofautiana vipi atalipa huyu mjamzito. Tuna jamii yetu na mabila zetu kufaa kuwaishi muda huu uliobaki, tuwacheni. Kwa hiyo mjamzito naye wanazuoni wametofautiana kuhusu mjamzito na mwenye kunyonyesha. Kigawanyo cha kwanza wanasema ni kwamba kama yule mjamzito yeye mwenyewe anajiogopea afya yake. Kundi la kwanza nasema kama anajiogopea afya yake yeye mwenyewe, basi atafungua tu. Hili lote wakafikiana, kama anajiogopea afya yake yeye mwenyewe itadorora, itadhoofika, basi yeye atapungua, kisha atalipa zile siku ambazo kwamba ziache, kama ni tano, kama ni 10, kama siku 29, alipe hizo hizo, asiongeze ishirini. Wakatofautiana kwa yule ambaye kwamba anaogopea mtoto wake ndani ya tumbo au mtoto wake ananyonyesha akose maziwa. Hapa wakatofautiana kwa makundi matatu. Imamu Abu Hanifa akaenda kusema ya kwamba yoyote yule, aidha aogopee nafsi yake au aogopee mtoto wake au yule ambaye yuko tumboni au yule ambaye kwamba ananyonyesha, hakuna chochote isipokuwa alipe. Hana haja ya kujitia mashaka mengine, kinachofaa yeye ni kulipa peke yake. Na hii ni kauli ambayo kwamba dhahaba bihi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ni msimamo aliyokuwa nao Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba yeye anachostahili ni kufunga peke yake zile siku. Wengine wakaenda ya kwamba yoyote yule anaogopea mtoto wake sawasawa tumboni au kunyonyesha, yeye zile siku alizoziacha kama ni 30, 29, 10, zile siku alizoziacha atalipa, kisha kila siku atalipia kibaba kimoja chakula, kila siku atalipia, atamlisha maskini mmoja chakula ambacho kwamba kinamtoshea. Wanazuoni wakielea kwamba ni kilo moja au kilo moja na kidogo. Kwa hiyo chakula kwa maskini mmoja, chakula sio lazima upige, mpe mchele tu, kama ni kilo moja, kilo moja imetosheka. Na zile siku zilizoziacha pia nazo usifunge. Na hii ni madhhabu ya Ibn Umar, hii ni endelea Ibn Umar. Na katika wanazuoni waliokuja katika maimamu wanne, Imamu Shafi na Imamu Ahmad ibn Hanbal wakaenda na jibu kwamba lazima wafunge na walishe kila siku ambayo kwamba aliwacha maskini, kama siku 10 utafunga siku 10 na ulishe maskini 10. Kundi la mwisho wakasema la, hafai huyu kufunga bwana, huyu Allah subhanahu wa ta'ala alimwonyeshea uzito bwana, alikuwa ni kama mgonjwa ambaye kwamba hawezi kufunga, mjamzito ni kama mgonjwa alikuwa hawezi kufunga, alijilisha naye ni kama mgonjwa ambaye kwamba alikuwa hawezi kufunga. Kwa Kinachomlazimu yeye ni kulisha tu chakula. Kama alifungua siku 10, atalisha maskini 10 tu, tosha, itakuwa imekamilika. Na hii ni madhhab ya Abdullah ibn Abbas. Lakini wanazuoni wakaenda kusema ile iliyo sawa zaidi kwenye haya madhehebu matatu ni mtu kufunga peke yake, wakaelekea kwenye madhhabu ya Abu Hanifa, madhhabu ya Imam Shafi, ambayo wetu sisi wengi tunahukumu hilo. Mtu kama anaogopea mtoto wake atafunga zile siku alizoziacha kisha alipe kibaba, lakini kauli iliyo sawa ni ile ambayo kwamba alienda nayo Imam Abu Hanifa
Kwamba atafunga zile siku
alizoziacha. Hoja yake alisema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake,
lam yadhkuru at-ta'am,
hajataja kulisha chakula. Faman kana minkum maridan au ala safari, yeyote yule aliyekuwa mgonjwa au alikuwa amesafiri, fa iddatu min ayyamin ukhra, basi yeye alipe tu siku zilizopita.
Allah Subhanahu wa Ta'ala
hajasema alishe chakula. Kwa hiyo ikawa hii ndio madhehebu iliyo sawa kwenye hilo. Hakuna kukalifisha mtu. Allah amempa ruhusa afungue kwa ajili ya kuonea huruma mtoto atakosa maziwa au kumdhuru mtoto ndani ya tumbo yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ashampa udhuru, kwa nini tuwekee uzito tena? Alipe siku alizoziacha kisha alipe chakula.
Na ni madhehebu ambayo kwamba
walienda nayo wanazuoni wa zama hizi, Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Ibn Baz wakafikia katika jambo hili kwamba huyu mwanamke ambaye kwamba alifungua kwa ajili ya mtoto wake sawasawa ndani ya tumbo au kumnyonyesha, yeye atalipa tu zile siku, hana haja ya kulipa kibaba chochote. Kwa hiyo huyo ni ng'ombe yule ambaye kwamba ananyonyesha. Kuna mtu mwingine naye alianza kufunga kwa ajili tu hana dharura yote, alisema mimi sifungi bwana, mimi uzito bwana, kufunga. Vijana wengi wanafanya mtaani, vijana wengi, watoto wetu wengi hawafungi Ramadhani, hawakukaa sana, wengi hawafungi Ramadhani, inakuwa inawasumbua wasipopata ile presha kukaa mchana mzima au stimu ya kukaa ile, wanakuwa na shida. Kwa hiyo mwisho wanaendelea wanafikia tu afadhali tule walipokaa wao. Wengi hao vijana hawafungi tu, wasema sitaki au wao wanakutamani, wengi wanashindwa. Sasa hawa nao
wana jukumu lao,
wanatenda dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa. Wanajua kwamba kufunga ni nguzo katika nguzo ya Uislamu, yeyote kuipinga
kwamba hii sio nguzo
ya Uislamu ni kafiri, yaani kafiri. Lakini hawa vijana hawapingi hao, inakuwa ni uzito kwa wewe. Tunajua bwana ni ngumu, Allah atasamehe bwana, tumeshindwa bwana. Wanafungua hao kwa makusudi, hawana udhuru mwingine yoyote. Sasa hawa hawajapinga hao, wamejiachia tu kusudi kufunga, wala hawana udhuru yoyote, wametenda madhambi makubwa. Sasa nao itakuwaje? Waliacha Ramadhani mbili, waliacha siku 10, waliacha siku 20, wengine waacha miezi mitatu hawajafunga. Sasa hivi wamekuja kuuliza, ustadi, nitafanya nini mimi? Miaka mitatu sijafunga na mimi sijafika ulazima wa somo wakati huo, nilikuwa ni barabara tu unasumbua mimi. Sasa nitafanya vipi?
Hukumu ya mtu huyu naye
ni lazima miaka yote aliyoiacha,
kama anakumbuka ni miaka 5 yote,
miaka 5 aifunge, alipe
Ramadhani zote,
na kisha afanye tauba, hatolisha chakula wala ile wote wanazuoni wamefikiana kwenye hili,
hatolisha chakula kwamba kila Ramadhani afunge moja kisha alipe kila siku kumpa maskini mmoja chakula. La,
huyu jambo la kwanza afanye tauba
nasuha, toba ya kujutia mwanzo, sio afunge tu, mwanzo arudi kwa Allah
subhanahu wa ta'ala, afanye tauba za nasuha, tauba ya kujutia makosa yake aliyofanya, kisha alipe miaka yote, hakuna msamaha. Alipie kama miaka miwili, miaka miwili,
Kama alikuwa hajui idadi
ya siku ambazo kwamba alifungua, mimi sijui siku 10 Ramadhani ilipita sikufunga au ni 15, sijui ni 10 au 15, achukue zile 10. Yabna ala yaqin, ajenge yakini, yeye ana uhakika kwa 10, lakini sijui ni 15 au ni 10. Kwa hiyo 10 ana uhakika nazo alizifunga, zile 5 ndio ameshaka nazo. Kwa hiyo yabna ala yaqin, ajijengee yakini pale kwenye usawa wa hizi, ngoja tuseme 15.
10 niko na uhakika nazo, 5 ndio na wasiwasi.
Atoe wasiwasi, alipe siku 15.
Anashaka nimewacha miaka 4 au 3.
Maana yeye anajua ni hakika miaka 3 nimeacha, lakini huwa nne nina wasiwasi niuacha au niufunga, basi anafunga
miaka yote 4.
Kwa hiyo miaka 4 siku ngapi? 30, siku 120. Atalipa kadri ya uwezo wake, kidogo kidogo, siku 2, siku 10, siku 20, mpaka amalize yote miezi 4 ndani ya miaka 4. Hana chengine. Toba peke yake
haimsaidii huyu, kwa sababu hakuhitaji huyu.
Alikuwa bado Muislamu, yeye Muislamu na ana itikadi lazima masomo, lakini anafanyia hivyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu naye ni alipe siku zote na afanye tauba nasuha, tauba
ya kujutia.
Wengine naye aliwacha saumu, hakufunga,
labda
kwa ugonjwa, ilikuwa ni udhuru Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Alikuwa mgonjwa, alikuwa amesafiri. Sasa huyu hakulipa ile saumu mpaka
ikafikiwa Ramadhani nyingine. Sema
kama zamani ndio unakabisa mtalipa mtalipa
mpaka Ramadhani nyingine
ikakufikia wewe, hujalipa
ile saumu iliyopita.
Wanazuoni nao
pia wametofautiana kwenye hili kwa makundi mawili.
Kundi la kwanza limeenda kusema
kwamba
ule ambaye kwamba mwanzo waliafikiana ya kwamba ambaye kwamba alizuiwa na udhu yote yule amezuiwa na udhu akawa hakuweza kufunga
mpaka Ramadhani nyingine ikafikia,
hakuweza kufunga, amepitwa na udhu wa
mpaka Ramadhani nyingine ikafikia, huyu atalipa
tu, hakuna chingine chochote atalipa, kwa sababu Allah alimpa udhu wa kufungua na akachukua na mambo mengine udhu nyingine mpaka Ramadhani nyingine ikafikia, hakupata wasaa wa kufungua kufunga. Ramadhani ile ikiisha atalipa hizo
siku za Ramadhani iliyopita kama zile alizozifungua.
Alifungua siku 10, atalipa siku
10. Hata chengine wanazuoni kwenye hili
wakafikia ama yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amempa udhu
kufungua Ramadhani iliyopita akafungua, hakuna udhu mwingine, akajielewesha tu,
kisha akapona, hakufunga, hakulipa Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine ikaingia tena. Sasa
huyu atalipa,
wengine wanasema atalipa
ile Ramadhani, kisha kila siku
atalipa kibaba kimoja. Miongoni mwao ni madhhabu ya Imam Shafi na madhhabu ya Ahmad ibn Hanbal. Wakienda kwenye dini atalipa
ile siku aliyoiwacha,
kisha atalipa siku siku ile aliyoiwacha kibaba. Bali hivi Imam Shafi na Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa kaenda pale pale, bwana huyu ametenda kosa, alipata wasaa wa kulipa na akaidharaulisha dharaulisha mpaka mara nyingine ikaingia. Kwanza huyu ataka toba, afanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuombe msamaha kwa hilo, kisha Ramadhani ile iliyopita ikiisha alipe
siku za Ramadhani ya nyuma kadri ambavyo kwamba
aliziwacha. Katumia ile hoja ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kulipa hakutaja chakula, asema
tu faiddatun min ayamin ukhar, ilipo
tu zile siku zilizopita.
Lakini
Sheikh Albani, Sheikh Ibn Baz na Sheikh
Uthaymeen hapa wakatofautiana.
Sheikh Ibn Baz akaenda kwenye kauli ya Imam Shafi na Ahmad ibn Hanbal, akasema la, huyu amefanya dharau, alikuwa na uwezo wa kulipa na muda ulikuwepo kwa dharau, huyu atalipa chakula.
Atalipa zile siku na atalipa
Chakula juu kila siku kibaba kimoja kwa maskini
maskini mmoja, kwa sababu amedharau. Sema hii ni miongoni mwa kauli za masahaba ya Ibn Abbas na Abu Hurairah, walienda kijijini. Sheikh Ibn Uthaymeen akaafikiana na madhehebu ya Abu Hanifa, akasema yule ambaye kwamba aliacha kufunga, aliacha kulipa mpaka Ramadhani nyingine ikafika huyu. Kwa hiyo huyu atalipa tu ile siku alizoziacha, lakini huyu ametenda dhambi, lazima arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala amuombe msamaha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajataja pamoja na kufunga kulipa chakula. Kwa hiyo atalipa tu ile siku ambayo kwamba ameiacha, kisha arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna mwingine naye aliacha kufunga Ramadhani kwa ajili ya maradhi ambayo kwamba yanategemea kupoa, yanategemea kupoa,
na kweli yakapoa.
Au mwingine ana maradhi ambayo kwamba hayategemei kupoa. Huyu ambaye kwamba ana maradhi hayategemei kupoa maradhi hayo, kinachomlazimu huyu mwenye maradhi kama kansa hivi, ama daktari kumwambia wewe una alsa yako hii ni ile mbaya zaidi, chronic, mpaka wewe ule mara kwa mara, usipokula tu shida wewe. Kwa hiyo mgonjwa huyu hakutegemea maradhi yale kupona, kinachomlazimu yeye kulisha kila siku maskini mmoja, kila siku alishe maskini mmoja, hana haja ya kufunga. Kwa hiyo kama ni siku 30 kilo 30, au siku 20 siku kilo 30 20. Hata huyu Ramadhani nzima amefunga, ataona 29 au 30. Ramadhani hiyo watu wamefunga 30, basi atalisha maskini 30, kesi yake itakuwa imeisha. Naye huyu huyu ambaye kwamba maradhi yake haitarajii kupoa, daktari ashampa idhini hiyo, ashamwandikia huyo usifunge, Allah ashamruhusu. Kwa hiyo yeye sheria yake ni ile ile, amefanya kalipa kibaba, lakini baada ya Ramadhani ikifika labda mfungo sita hivi, Rabiul Awwal imefika mfungo sita, daktari anambia alhamdulillah, bwana, nimechunguza sasa hivi umepona bwana, haya maradhi hauna tena wewe. Sasa udhuru umeondoka, wewe umepona, haya maradhi hauna tena. Mwenyezi Mungu ameleta kadari yake akakuletea shifa. Sasa huyu aliacha Ramadhani iliyopita, je, atafunga sasa? Huyu hakufunga kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala
Wakati ule wa Ramadhani alikuwa shampa udhuru, yeye ni mgonjwa,
ugonjwa wake hautarajii kupoa, ataishi hivyo hivyo na madawa huyu. Mara daktari inamchunguza, dawa zimesaidia bwana, Allah amebadilisha mwili wake hapo, huyo jamaa amepoa. Huyu hatolipa zile siku za Ramadhani. Ilikuwa ruhusa yake ni kutoa
kibaba, kutoa chakula kila siku
kisha alisha maskini moja, atalisha maskini moja, atasubiri Ramadhani inayokuja. Kwa hiyo huyu ni yule mgonjwa ambaye hatarajii kupoa. Sasa huyu hatarajii kupoa ndani ya Ramadhani, naye amefunga siku 10, shajua maradhi yake hayatarajii kupoa, maanake huyu ni kulisha kibaba. Kwa hiyo siku 10 ndani ya siku ya Ramadhani, siku 20 akafariki, kwa sababu ilikuwa imepitishwa huyu maradhi yake hayatarajii kupoa tarehe 20, tarehe 20, tarehe nini, mara akafanyilia Ramadhani siku 10 ameziacha, zile siku 10 zake zitamlipia kibaba.
Zile siku zako
Maradhi yake yalikuwa hayatarajii kupoa, kwa hiyo siku 10 zile zitamlipia kibaba. Lakini mwingine naye tulikuwa tunatarajia atapoa,
maradhi yake
yanatarajiwa kupoa,
ni homa, ni malaria, ni nini, maradhi yake haya
yanatarajiwa kupoa, akaumwa ndani ya siku 20 za Ramadhani, yeye anaumwa. Hapa wengi ndio tunakosea hapa. Anaumwa siku 20 ndani ya Ramadhani, Maradhi yake ni malaria, ni homa, au ni kichwa tu, tunatarajia atapoa. Baada ya Ramadhani atafunga. Man kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, basi atalipa siku nyingine.
Ndani ya siku 20 amefariki, tulikuwa tunatarajia atapoa.
Sasa wengi katika sisi mtu huyu huwa tunamlipia, huyu hafai kulipiwa bwana. Allah alikuwa amempa udhuru na alishakuwa kwamba akishapona baada ya Ramadhani fa iddatun min ayamin ukhra, atalipa siku nyingine mbele. Huyu hatufai kumlipia, Allah alikuwa shampa udhuru, hakumpa wasaa, hakumpa muda wa kutosha ili aweze kufunga au kulipa zile siku za Ramadhani, hakumpa muda. Huyu hatufai kumlipia. Wengi huwa tunalipia. Sema maradhi yake ilikuwa ni homa, huyu ilikuwa ni kichwa, siku 20 ya kufunga kafariki ndani ya Ramadhani amekufa, au baada ya Ramadhani pia Ramadhani yote kufunga, lakini akaendelea kuumwa yeye basi mpaka Shawwal, Dhulqaada, anaofariki kutarajia maradhi yake tu, huyu alikuwa atalipa. Sasa hakupata wasaa wa kufunga zile siku.
Allah subhanahu wa ta'ala akachukua roho yake, hakufai kumlipia huyu. Huyu Allah alikuwa shampa
na hakumpa wasaa wa kufunga zile siku. Kwa hiyo huyu tunamwacha Allah
subhanahu wa ta'ala ashamsamehe huyu, kwa sababu yuko ndani ya udhuru, udhuru haukuondoka, hatukumlipia. Lakini kuna mgonjwa mwingine naye alikuwa tunatarajia kupoa na akapoa,
tunatarajia kupoa ndani ya Ramadhani na akafunga siku 10 zilizobaki akazifunga.
akapoa Kisha baada ya Ramadhani sasa amechelewa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, mpaka ikafika Ramadhani nyingine au kabla ya Ramadhani nyingine akafariki, lakini alikuwa na wasaa
wa kulipa, lakini akadharau,
akasema nitafunga kesho, kesho kutwa. Tumesahau ya kwamba zamani zama zinakaribiana, Ramadhani au muda huo umepita, umechukua roho yake. Sasa huyu maradhi yake pia alikuwa hatarajii,
alikuwa anatarajiwa kupoa na akapoa wasaa wa kufunga, lakini
na akapata hakufunga. Sasa nitafunga kesho, nitafunga kesho kutwa. Huyu ndio tunafaa kumlipia.
Ama yule ambaye hakupata
wasaa, hakupata wasaa kabisa wa kufunga,
hatumlipii. Lakini wasaa miezi 6 katikati alikuwa yuko mzima,
huyo alipata mara kuna maradhi mengine ndio akafa nayo au akafa ghafla au kwa ajali, hakuweza kufunga, huyu nafaa tumlipie siku. Walii ule wali wake, ima mtoto wake au yoyote ambaye kwamba anamrithi,
watamlipia.
Hata kama anadaiwa siku 20 na warithi 20, wakasema kila mmoja atachukua siku moja atafunga kivyake, itakuwa siku zake, au wote wakusanyike sema leo sote tutafunga siku 20, siku 20 za huyu mtu wetu aliyefariki ambaye anadaiwa Ramadhani, kisha tutafuturu pamoja hiyo sote, atakuwa shikamisha siku zake 20. Hata kama wote
watafunga siku moja, wote wasema tutafuturu sote, kila mmoja afunge moja,
pamoja watakuwa washalipia. Kwa hiyo huyu anafaa alipiwe, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, unaonaje mama yangu alikufa hajakuwa na deni la kufunga, je, mimi nafaa kumlipia ya Rasulullah? Mtume akamwambia, unaonaje kama mamangu ana deni anadaiwa huko na mtu mwingine yote, utamlipia deni hiyo? Akamwambia, ya Rasulullah, ningemlipia mimi.
Mtume akamwambia,
fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Allah subhanahu wa ta'ala lina haki zaidi ya kulipwa. Kwa hiyo mlipie mamako. Huyu maana huyu mama wanazuoni wamesherehesha alisema huyu mama alipata wasaa baada ya ule ugonjwa, akapata wasaa wa kulipa, lakini akasema nitalipa muda uliokuja baadaye, mara kifo kikamchukua akawa anadeni. Sasa huyu kijana au huyu mtu akachukua jukumu la kulipia mamake. Kwa hiyo huyu mgonjwa aliyefariki ambaye kwamba hakuwa na wasaa wa kulipa,
wengi wengi kati yetu sisi tunamlipia. Huyu hafai kulipiwa, hakupata wasaa huyu. Allah alimpa udhuru tayari, lakini ule udhuru ukiondoka,
udhuru ukiondoka,
Sasa inarudi vile ambavyo kwamba ilikuwa lazima ulifanye, udhuru ukaondoka na lazima ikabidi liko hapa alifanye, akasema nitafanya kesho, kesho kutwa. Sio lazima kulipa mubashara, lakini ni bora zaidi kuharakisha kufunga. Kama Aisha radhiallahu anha alikuwa anasema kana alayya saumu min Ramadhan, nilikuwa mimi na deni la saumu ya Ramadhani, fakuntu fama kuntu aqdiha, sikuweza kuzilipa hata fi Shaaban, mpaka katika Shaaban ndio mimi nalipa hizo siku. Yani hakuweza kulipa mpaka katika Shaaban. Kwa sababu gani? Akasema limakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indi, ilikuwa ni ile heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mimi, ilikuwa labda naona Mtume atahitaji wakati wote, sasa mimi nilikuwa na kidogo, lakini ikifika Shaaban ya Mtume saizi bwana, wacha tulipe, Ramadhani imefika sasa, na hiyo hakuna ruksa katika kulipa Ramadhani bwana. Sunna, mwanamke ana haki ya kumuuliza mume wake, nifunge bwana leo au nisifunge, unaonaje, nitafunga sunna. Lakini katika malipo kulipa Ramadhani hakuna hiari, hakuna kumwomba mume ili kwa leo unaonaje, nitakafunga. Akiona leo ndio niko na uwezo, nina nguvu, nitafunga leo, na ndio kwa sababu ndio kufunga. Mwanamke hapa ana haki ya kufunga, hata mume asipompa idhini, yeye ana haki ya kulipa ile deni. Lakini saumu za sunna mpaka idhini ya mume wake. Lakini ikifika Shaaban, na yeye anasema siku ya kusha Mtume nilikuwa na waza mimi mwenyewe nitakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indi, ile heshima ya Mtume sallallahu kwa mimi nilikuwa nachelewesha kulipa mpaka ikifika Shabani, nasema sasa Ramadhani inakuja, ndio nalipa zile Ramadhani na siku yake. Kwa hiyo ni lazima kulipia na ni lazima kulipwa au ni bora, ni lazima kulipwa kabla Ramadhani nyingine haijakuja. Kwa hiyo mgonjwa huyu hapa ndio wanarejelea rejelea, huyu mgonjwa usimwache akaenda na madeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa amepata fursa ya kumlipia na hakulipa, fursa ya kulipa madeni na hakulipa deni la faida, mpaka akachukuliwa na maji, ameenda na deni bado huko. Kwa hiyo kuna matatizo, haraka haraka kukimbia, lakini yule ambaye kwamba alikuwa na udhuru wa kula, wa ugonjwa, hakupata wasaa wa kufungua, wa kufunga, yani hakupata wasaa wa kulipa ile saumu mpaka akafa. Huyo hatufai kumlipia, tumwacheni Allah subhanahu wa ta'ala, ashampa udhuru na Allah hataki kwa mja wake uzito. Sasa tukimalizia, kuna hii kulipa sasa, kutia nia ya kulipa. Tulizungumzia nafikiri ndani ya Ramadhani, mwanzo mwanzo wa Ramadhani iliyopita, nia ya somo inawekwa wakati gani? Nasema wanazuoni wanaikhtalifiana kwamba kila siku, kila usiku wa Ramadhani lazima utie nia, sio lazima utamke ndani ya moyo wako kwamba mimi nafunga kesho. Watu wengine kila usiku bali yubayitu nia fala sauma la, yule ambaye kwamba hakulala na nia ya kufunga, basi hata asubuhi akiamka hana saumu huyo. Wanazuoni wengine akasema la, wewe ukatia nia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, kwamba hii mimi natia nao nia kufunga, na bila shaka kila usiku ushaweka nia, kesho nafunga bwana. Hata ukitia nia mwanzo wa Ramadhani nitafunga Ramadhani yote inshallah, lakini ile usiku tayari ndani ya moyo wako kesho mimi nafunga, ndio pale pale mambo ni nia. Yule ambaye kwamba hatolala na nia ya kufunga, hana saumu ya siku ataiamka, atashinda na njaa kukutia nia akasema mimi nimesikia kesho sifungi, nalisikia sikia mimi kesho sifungi bwana. Nikakaa kutoka kwa usingizi mpaka kuamka hivi watu wamekuwa, imamu anaswalisha alfajiri, siku ile yenyewe. Ah, nasikia vizuri sasa, wacha nifunge. Saumu yangu haifii hiyo. Hiyo saumu yako hiyo haifii kwa sababu hukulala na nia. Nilikuwa pale pale usiku chini ya mlinda kuwasha mimi nafunga kwa na kula labda kwa nini nitafunga mimi? Fadhali ungejenga asubuhi sifungi, lakini alisema kila siku siogopa kesho sifungi. Kesho imefika asubuhi, kama saumu ya asubuhi unafunga tu, lakini saumu ya faradhi asubuhi imefika, umepata kuna hapo iko vizuri, mimi sifungi bwana, mimi nafunga sasa. Saumu yako haiko hivyo. Sasa kwenye kulipa Ramadhani, kwenye kulipa mwezi wa Ramadhani, nia yako ukitia wakati gani? Ni vile vile hii wanazuoni hawakutofautiana, kwa sababu hii saumu si lazima kuifuatanisha, ni lazima kuilipa, lakini si lazima kuifuatanisha.
Ile saumu ya Ramadhani ni lazima kuifuatanisha mwanzo wa tarehe 1 mpaka tarehe 30 au siku ya 29, ni lazima kuifuatanisha. Ndio wanazuoni wakasema uweze ukatiania kila siku au mwanzo wa Ramadhani ukatiania na funga siku zote, na nia kwa ile siku kwa sababu ni ya kufuatanisha, lakini kulipa saumu ya Ramadhani haina lazima kufuatanisha. Utasema leo nafunga moja, kesho moja, kesho kutwa moja, hivyo hivyo mpaka imalize siku 20 ambazo kwamba nadaiwa. Haina ulazima wa kuifuatanisha. Kwa hiyo pia haina ulazima wa kuifuatanisha hii, kama vile saumu ya Ramadhani ina ulazima wa kuifuatanisha, lakini hii haina ulazima wa kufuatanisha. Lazima kila usiku utie nia ya kulipa ile siku moja ya Ramadhani kila siku. Ramadhani nasema unaweza kutia nia moja kwa sababu ni saumu ya katapo ya kufuatanisha mpaka mwisho lazima. Kwa hiyo ukiamua nia siku ya kwanza natia nia nitafunga Ramadhani zote, unazoingia binafsi. Lakini hii ya kulipa hata kama siku 20, wewe unataka kufuatanisha hizi, utazifuatanisha mpaka nimalize 20, bado haitakuwa ni lazima kwamba wewe utie nia siku moja na siku zote. Kila siku lazima utie ulale na nia ya kufunga. Usiolale na nia ya kufunga, ukasema siku ya kwanza nimetia nia kufunga siku zote, hadi ile siku ambayo utapata udhuru, leo ninajisikia wacha siku nitalipa kesho. Si umeshakatisha hiyo tayari? Je, saumu zako zinasiza mbele? Kama umeharibu itakuwa tena moja. Sasa ndio pale nasema hili sasa, kwenye hili kwenye kulipa Ramadhani hautotia nia moja siku zote, kila siku, kila usiku wa ile ya kulipa ile saumu utatia nia, leo nalipa siku ya kwanza, kesho natia nia nalipa siku ya pili, mpaka umalize siku ambazo kwamba unadaiwa. Na hili wanazuoni wote wameafikiana nayo. Kwa hiyo kutalikiana kwao ilikuwa ile ya Ramadhani. Wengine waliposema hapa kila siku usiku wa Ramadhani utatia, ndio maana na hii kauli Imam Shafi, na ndio maana wazee wetu walikuwa usiku wanaamsha watoto wasemeni nawaitu saumu ghadi anil adai shahr Ramadhani fardha au fardha Ramadhani. Ilikuwa kuamsha usiku ukiwa watoto tunafundisha, walikuwa na itikadi kwamba usipotia usiku ule saumu ile hayo sina madhehebu yao, madhehebu ya Imam Shafi. Lakini lililo sawa yeyote kupitia siku ya kwanza kama tufunga Ramadhani bila shaka ile usiku ule ni yako na kesho nafunga, ndio nia hiyo. Lakini kwenye hili la kulipa Ramadhani kila siku, kila usiku timie. Lakini ukiwa mpaka siku ya bado siku fajr, naona leo kuna nilipe Ramadhani, haizidi hiyo, bado unadaiwa. Hauwezi kutia baada ya fajr kwa maana lipa saumu ya Ramadhani leo nitakuwa na nyingi, wacha sitokula leo, itakuwa ni kwa dhiki kula, afadhali nipe Ramadhani kwenye salatu fajr, bado unadaiwa hiyo siku. Kwa hivyo kwa uchache na kwa ufupi tunazungumzia hili ili kila mmoja azingatie, na huenda sisi ambao tuko msikitini wengi tumefunga kamili, lakini kuna jamaa zetu kwa nje, kuna watu wetu, kuna watoto wa kike, kuna mama zetu, kuna madada zetu, hao ndio hawalipi Ramadhani. Kwa hiyo wahamasisheni, kwambeni ni dhambi miongoni mwa dhambi makubwa kutokulipa mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuweze kusikia maneno kwa subhanahu wa ta'ala, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Shukrani. Alikuwa ni mgonjwa akapona, kisha akasema nitalipalipa mpaka amefika Shabani, ameshikwa na maradhi mengine. Kwa hiyo hakuwa na wasaa mpaka ya Ramadhani kuingia. Atafunga Ramadhani iliyopita, kisha atakuja alipeleke kusema ni madhhabi sahihi ya madhhabi Abu Hanifa, hatulipa baba wala kulibani kwa sababu sema faida min ayami ukhra. Lakini huyo akifa na maradhi, sababu alikuwa shapata wasaa, watu wake wamefungia Ramadhani pia.